Na kama nilivyokudokezea ni kwamba Waziri wa Usalama Kithure Kindiki amemsuta Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome na Tume ya Huduma za Polisi kwa kuzozana hadharani kuhusiana na taratibu za kupandishwa vyeo kwa maafisa wa polisi. Akihojiwa bungeni, Waziri Kindiki alisema kwamba mgogoro huo unaashiria kukosa heshima kwa katiba. Aidha, amesema mvutano huo unatishia kudidimiza amani ya Wakenya kwa idara ya usalama na kurejesha nyuma hatua zilizopigwa kufanyia idara hiyo marekebisho. Zaidi ya maafisa 500 wa polisi wameathirika na mvutano huo.
We must respect it and process our differences in this very sensitive sector in a manner that does not erode public confidence in our security organs. The public exchange of unpleasant, untidy, derogatory messages between the leadership of the National Police Service and the leadership of the National Police Service Commission is an affront and a dangerous attack on our constitutional order and on the integrity of our national security.